Oh, bravo. DCI Fred, Senior Dave, so-called cameraman. Bravo, DCI Fred, Senior Dave, please. Nimeinua mkono yangu juu. Nataka unielewe tu. Please, na kuomba kwa nyenyekevu. Nilikuwa nachukia Bravo lakini hapo imefika ni zaidi. What Bravo is going through is very, very dangerous. That guy can die. Ndio maana nilikuwa nasema is either because if you save someone, ukisha save mtu unafaa umsave hadi asikie raha. Na kama unataka kumsave kwa sababu unaweza ona uchungu juu alikutesa, alikupitishia mambo mengi, alikupitisha mambo mengi, hiyo better ulimuua, ungemuua kitambo. Kwanza nimependa advice ambayo Senior Dave amepea Bravo. God bless you, Mr. Senior Dave. Thank you very much. Thank you, very important. But ongea na DCI Fred. Hakuna kitu anasikia Bravo sahi. Fred, usikuwe mgumu. Usikuwe ngumu. Kumbuka huyu jamaa well, alikuwa anaua watu. Alikuwa anaua watu. Lakini saa hii nimemwonea huruma zaidi. With a polite request. With a polite request. Na kuomba ndugu yangu kwa nyenyekevu. Kwa nyenyekevu. Please. Please leave Bravo. Mpelekeni kanisa aombewe. Mpe soda kunywe. I feel at home. Ana kama uko na kalufu moja tu. Duni kanyama choma hapo. Mkule, mpe maji ya kunywe na mkue na yeye karibu. I feel kama ako nyumbani. Lakini kama unazidi kumistreat hivyo, haitaonekana poa. Unaelewa? Haitaonekana picha nzuri vile. Stop mocking him. Stop mocking him. Mimi nimepoteza kitu yangu alafu unakuja unanimock. You are mocking me. Unajua mimi nitafeel aje? Vibaya. Alafu after mocking me, unataka kuniregeza kwa cell. For what purposes? So Fred, don't take advantage kwa sababu huyu jamaa ameombewa. Nimejua amerudi kwa mkono yako. Lakini hii video yangu utaona. Don't take advantage on that, please. With a polite request, just release that guy, mpeleke station. You people are wasting time. You are wasting time. And na sahi, huyo Bravo ndiye sahi anaweza kukusaidia kutafuta sasa wakina Charles and Ibrahim. Do you know that? Yale alikuwa anafanya out of his mind. Hakuwa kwa akili yake timamu. Alikuwa anafanya vitu juu ya shetani. So lazima muelewe. Mimi nimemwelewa, nimekaa chini nimemwelewa. I was against him, but kwa saa hii I'm telling you nimeelewa huyo Bravo. Nimemwelewa zaidi. So leave him. Pesa imeshaenda, sasa mnafanana. Maybe wewe kuna kitu kwa account but ni a straightforward thing. Lakini sasa nakuomba kwa unyenyekevu, Senior Dave. Mimi kitu umenifurahishia peke yake hapo mwisho mwisho kupea Bravo encourage. Lakini pale mwanzo mwanzo nilikuwa namcheka, sijui kuwa na furaha. So with mimi nakwambia na kuonyenyekea, nimenyenyekea, naomba please, tafadhali, please, tafadhali nakuomba, just release Bravo, mpeleke kanisa, mkule pamoja, mkunye chai, mkunye soda, mpeleke pale kata studio yako, waishi hapo.
Studio simpeleke. Hiyo bali mpeleke kanisa, ukipeleka studio atarudiwa na kina Stano, wakina Mavingumu, atamrudia pale. Peleka yeye kanisa na muhakikishe mumepata. That's why nilikwambia jana there's so many possibility for Bravo going back to Satan again. So make sure you people mumelinda Bravo vizuri na asirudi kwa devil. Manake venye hana hata shilingi moja, akirudi atafieka watu kufieka. Atafieka watu kufieka. Akirudi kwa shetani atafieka watu kufieka. So chungeni huyu jamaa asirudi kwa shetani. Ako na milima. Ako na sira mbaya sana. Ako na milima mbaya sana ndo bwana. Bwana huyo milima huyu jamaa kunaye Mungu ndiye amejua. So hizi message mbona anatoa message mingi? Kwa kila mtu anatuma naye. Oh, encourage Bravo. Hebu vaa hiyo viatu yake. Wewe kuna vitu zingine zinafanyika kwa maisha yako hadi utamani kukufa. Haki, that's why unapata wengine wanajinyonga, something like that. Na mtu asikudanganye kujinyonga sasa. Si kujinyonga ni suluhisho. Sio suluhisho. Just take it easy because so long as you are still working you can get a job. And utapata tu pesa tu. So don't worry ndugu yangu.